Ofisi ya Msajili wa Hazina kazi yake ni kuzisimamia taasisi zote za umma karibia 300. Lakini pia ni kusimamia uwekezaji wa serikali, kuishauri serikali, sawa, na pia kusimamia hata taasisi zilizobinafsishwa. Sasa hiyo ndio wajibu wetu mkubwa sana, na lengo letu ni kuona kwamba kunakuwa na manufaa makubwa ya uwekezaji uliofanywa na serikali. Kwa ujumla mpaka dakika hii tunazungumzia kiasi cha trilioni 70 kwenye mashirika mbalimbali ya biashara na yasiyo ya biashara. Kwa hiyo unaanzia ni mabenki, ni mashirika ya ujenzi, ni hospitali, ni vyuo vikuu, vyote kwa pamoja. Na katika hizi taasisi kuna zile ambazo wanategemea zitengeneze faida, lakini wanategemea zingine zijitegemee, zisiwe mzigo kwa serikali. Kwa leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu. Tumeanza na taasisi za biashara. Kesho tutakuwa na kikao cha taasisi zisizo za biashara ambazo ni nyingi zaidi, na lengo hapa ni kukumbushana wajibu, wajue majukumu ya TIARA, wajue mabadiliko yanayofanyika katika ofisi ya msajili wa hazina, lakini wajue pia kwa kina matarajio ya serikali na nia ya serikali ya kuona mabadiliko na ufanisi katika taasisi zote za umma. Kuna changamoto nyingi tulizoziona, lakini kikubwa ni kwamba ni kweli uchangiaji wa taasisi umepungua, lakini kiwango kimeongezeka. Lakini lengo letu sisi ni kuona kwamba kuna uchangiaji mkubwa na kiwango kikubwa kulicho ambacho tumekuwa tunakitimiza sasa hivi. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini tunataka tuende mara mbili zaidi ya hapa ambapo tumekuwa tunafanya kwa sasa. Tunajaribu kuangalia changamoto ni kwa nini sasa hivi labda walikuwa wanatoa gawio, sasa hivi hawatoi gawio. Inawezekana changamoto ni mitaji. Kwa hiyo wote wana matatizo tofauti. Kuna wengine ni mitaji, kuna wengine hawana uongozi imara, na kama uongozi sio imara tunaukumbusha, kama haukumbushiki then tutafanya replacement. Kwa hiyo kauli ya rais ya kutaka kuona mabadiliko ni jambo ambalo linaenda kutekelezeka, ni jambo ambalo tuko very serious na yeye yuko very serious, na kama mtu hakujipanga vizuri basi maana yake kuna Watanzania wengine watakaoweza kuendesha vizuri mahali pale. Overall requirement ya mitaji kwa sasa hivi hesabu tulionayo ni 1.1 trillion ndio mitaji ambayo tunahitaji kuwekeza, lakini tunafikiri ndani ya miaka miwili mitatu itaongezeka, inaweza ikafika 2-3 trillion, lakini ni kiwango ambacho tumejipanga sasa kuangalia jinsi gani tutaweza kuwa tunatoa mitaji bila kutegemea bajeti au pesa ya kutoka kwenye kodi, ili pesa ya uwekezaji ndiyo iende kutumika kuchangia serikalini na pati ibaki kwa ajili ya kufanya uwekezaji.
Sisi kama wenyeviti wa board pamoja na wakurugenzi watendaji wakuu wa mashirika ambayo tunaongoza, kwa kweli tumechukulia hii kama fursa, kwa sababu sasa hivi mashirika yetu yana baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa hazijapatiwa nafasi ya kuzizungumza, lakini tumefurahi kuona kwamba msajili wa hazina baada ya kuwa ameteuliwa tayari amejipanga hata kabla hajakutana na sisi kufanya reforms, na reforms ambazo amezizungumza kwa kweli zinaenda kuyafanya mashirika haya yawe kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana ukiangalia kama nilivyokuwa nazungumza wakati wa neno la shukrani, nimeeleza kwamba yako maeneo mawili ambayo ameyasisitiza. Moja ni reform katika ofisi yake, kwa sababu ndio kama engine ambayo inaendesha mashirika yote, lakini pia reforms kwenye mashirika yenyewe. Na yako mambo ya msingi sana ambayo ameyazungumza, ambayo nadhani kama mlikuwepo kama waandishi mmeyasikia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumechukulia hii kama fursa nzuri sana, na pia tumefurahi sana kuona kwamba hii ilikuwa ni mwanzo, lakini baadaye tutakwenda Arusha kwa ajili ya kuzungumza zaidi, kubadilishana mawazo, na kikao cha Arusha kitakuwa na mamlaka ya juu, kwa yako maamuzi ambayo yanaweza yakatolewa hapo hapo.